Kumekuwepo na uvumi mwingi na maneno mengi ya uzushi na uongo kuhusiana na kwamba kumekuwepo na vituo hewa, mamilioni ya vituo hewa na mamilioni ya wapiga kura hewa. Ndugu wananchi, napenda kuhakikishieni kwamba jambo hilo ni uongo na uzushi wenye nia ya kuichafua Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kuchafua mchakato mzima wa uchaguzi ambao umefanyika kwa weledi wa hali ya juu na umetumia gharama kubwa tangu maandalizi ya daftari la kudumu la wapiga kura, vituo vya kuandikisha wapiga kura, vituo vya kuandikisha kuandikisha wale wanaojiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura na vituo vya kuandikisha wapiga kura, pamoja na uwekaji wazi wa daftari la wapiga kura na pamoja na kupata daftari lenyewe na vituo vyenyewe. Na mchakato huu umegharimu fedha za kutosha. Daftari lenyewe liligharimu bilioni 157, baadaye uchaguzi umegharimu bilioni 331, na mpaka tunavyoongea hivi tumetumia bilioni 276, na bado fedha zote hizi zimetoka kwenye mfuko mkuu wa serikali, fedha za Watanzania. Kwa hiyo kwa ajili ya kuhakikisha zoezi linafanyika kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo hawa wanaojaribu kutoa taarifa za uongo na kutaka kuwakatisha wananchi wana nia ovu na nchi yetu. Nataka nielezee labda mchakato wa daftari ulikuwaje ili kusudi watu waweze kuelewa. Watu wasitishike na taarifa za mitandaoni, kwa sababu wapiga kura wapo kwenye ground, Watanzania wapo kwenye ground wanaoishi Tanzania, ambao ndio wanajua hali halisi ya nchi yetu jinsi ilivyo. Kwa sababu tunapokea simu kutoka nchi za nje, watu wakiwa wanadhani kwamba huku hakuna amani kabisa, kwa sababu ya watu wachache mtandaoni waliojaribu kuchafua hali ya hewa huko mtandaoni. Watu wanadhani kwamba hakuna amani na utulivu. Na nyinyi waandishi wa habari wenyewe mnaelewa hapa tupo na amani ya kutosha. Mchakato huu wa kuandaa daftari la kudumu la wapiga kura ulianza mwezi wa 4 mwaka 2019. Kwanza kabisa kwa kubainisha vituo vya kuandikisha wapiga kura, na ulikuwa ni mchakato shirikishi ambao ulikuwa unavishirikisha vyama vyote na vilikuwa vinaruhusiwa kuweka mawakala. Mawakala si tu kwamba wanawekwa kwenye hatua ya kupiga kura tu, wamewekwa mpaka kwenye hatua, vilikuwa vimepewa fursa ya kuweka mawakala kwenye hatua ya kuandikisha wapiga kura. Na kama mnavyokumbuka waandishi wa habari, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilikuwa inatoa daftari, nakala la daftari kila ilipokuwa inakutana na wale kuhusu vituo, kwamba vituo vilivyopo ni 37,814. Katika hivyo vituo 37,814, vituo 407 vilikuwa vya Tanzania Zanzibar, vituo 37,407 vilikuwa vya Tanzania Bara. Na orodha hiyo wanayo na vyama vya siasa vinayo. Hebu kumbukeni hapa kuna orodha ya vituo vya kuandikisha wapiga kura, ambapo vile vituo baada ya kuandikisha wapiga kura vinabadilika. Baadaye kituo kimoja cha kuandikisha wapiga kura kinabadilika, labda vinakuwa viwili au vitatu. Kwa mfano kwenda kwenye shule, uandikishaji umefanyikia kwenye shule, lakini baadaye unakuwa na watu waliojiandikisha kwenye kituo kimoja ni watu labda 2000. Sasa vituo vya kupiga kura, vituo vya wapiga kura vinazalishwa kutokana na vituo vilivyotumika katika kuandikisha wapiga kura. Na kila kituo kimoja cha wapiga kura kinakuwa na watu wapiga kura 450 hadi 500. Kwa hiyo kama watu 2000 wamejiandikisha kwenye kituo kimoja, maana yake ni kwamba unachukua 2000 unagawa kwa 500, unapata ni vituo vingapi hivyo? Vitano. Ndio maana sasa taarifa zetu ambazo tumekuwa tukizitoa inakuwa vituo vinne. Ndio maana tumekuwa tukitoa taarifa zetu kwamba vituo sasa vya wapiga kura vinavyotumika nchini kwa upande wa Tanzania bara ni 80,155. Sasa tunashangaa kwamba baadhi ya vyama vya siasa vimesikika kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii vikitoa tuhuma za uwepo wa mamilioni ya wapiga kura hewa na maelfu ya vituo vya kupiga kura hewa. Vituo vya kuandikisha wapiga kura vilikuwa 37,814, lakini vituo vya wapiga kura sasa wanakokwenda kupigia kura ni 80,155 kwa upande wa Tanzania bara, na sisi NEC tunatumia vituo 1310 na 1412 upande wa Tanzania Zanzibar. Kwa hiyo hatuna na hivyo vituo, idadi ya vituo hivyo tumeshawakabidhi vyama vya siasa.
Wanavyo. Na kama mtu anasema kuna vituo hewa, avizalishe, avilete. Asipovipeleka basi atawajibika kwa maneno yake ya uchochezi pale sheria za nchi nyingine zitakapokuwa zinateki mkondo wake. Lakini daftari la kudumu la wapiga kura limeshakamilika na daftari hilo limeshasambazwa katika majimbo yote, majimbo 264, ambapo majimbo 214 ni upande wa Tanzania bara, majimbo 50 upande wa Tanzania Zanzibar. Na vituo hivi 80,155, kila kituo kina daftari lake. Tumeshasambaza nchi nzima. Kila kituo. Sasa anaposema kuna vituo hewa, basi achukue daftari la kituo fulani, alafu aseme hapa mmesema mna vituo 300, lakini kwa nini mna vituo 1000? Ina maana maneno wanayoyasema ndiyo hewa. Unaona? Kwa hiyo tume inapenda kujulisha umma wa Watanzania na wadau wa uchaguzi kwa ujumla kuwa tuhuma hizo si za kweli na hazina msingi wowote. Na kama nilivyosema juzi, zimepatikana taarifa mitandaoni kama mnavyosoma kwamba zikibaki siku mbili basi wanataka kuleta taharuki ya kusema kuna vituo hewa na kuna wapiga kura hewa kusudi kuharibu taswira ya matokeo yatakayopatikana baada ya tarehe 28, ili kuwafurahisha hao wanaotaka kuwafurahisha. Lakini wananchi, napenda niwahakikishieni kwamba jambo hili ni uzushi na tume imetumia fedha kuhakikisha kwamba vituo vinapatikana na daftari imepatikana na kuna nakala ya wapiga kura mbili kwa kila kituo. Katika vituo 80,155 kuna nakala za wapiga kura watabandika pale na kuna daftari itakuwepo pale. Na mimi niwahakikishieni hicho wanachosema ni uongo mtupu, si kweli, ni propaganda tu. Lakini sasa unapofanya hivyo unaleta taharuki nje ya nchi na sehemu mbalimbali, watu wanapiga simu kuuliza na kuona kwamba watu waliofanya hiyo kazi labda hawana weledi wowote. Wapiga kura waliopo ni milioni 28,188,347 na vituo 80,155 upande wa Tanzania bara, na tumevisambaza vipo. Katika kuendeleza dhana ya uwazi na ushirikishwaji, tume katika hatua mbalimbali za mchakato wa uchaguzi imekuwa ikivipatia vyama vya siasa, wote mmekuwa mkiona taarifa muhimu za maandalizi ya uchaguzi, ikiwemo orodha ya vituo vya kuandikisha wapiga kura, orodha ya wapiga kura wenyewe, orodha ya vituo vya kupigia kura na daftari la kudumu la wapiga kura. Juzi hapa tumewapatia soft copy nakala. Sasa sisi wasi watuambie katika nakala ile tepe ya daftari la kudumu la wapiga kura tuliyowapatia ambayo ina vituo vyote 80,000 na daftari, sasa watuambie kwamba kuna changamoto, basi tutakuwa tayari kuwajibika. Tume inatambua uwezekano wa uwepo wa makosa madogo madogo ya kiufundi. Kwa mfano, najua Watanzania walielezwa unapoandaa daftari la kudumu la wapiga kura ni mchakato. Kwanza watu wanakwenda kujiandikisha. Pili, daftari la awali linawekwa wazi ili watu waende wakaangalie kama taarifa zao ziko sahihi. Sasa pale ndipo changamoto. Watu wanawekewa siku 10, nendeni mkaangalie, hawaendi, wanasubiri labda siku mbili za mwisho wanakwenda. Na nyie mnajua. Sasa inapotokea labda jina la mtu limekosewa au mwaka umekosewa, hiyo ni taarifa, ni vitu vidogo vidogo. Lakini wale wengine waliokwenda tulitoa fursa mara mbili kwa mujibu wa vifungu kabisa vya sheria kwamba watu wajitokeze waende kukagua taarifa zao. Wapo waliokwenda kukagua taarifa zao wamesahihisha. Kama mtu hakwenda kukagua na taarifa yake si sahihi, ikipatikana sasa hivi si dhambi. Hiyo ingeweza ikawa ni changamoto kama Tume ya Taifa ya Uchaguzi ingelikuwa haijaweka wazi daftari, lakini tumeweka mara mbili kama ambavyo sheria inavyotaka kwa mujibu wa kifungu cha 11A na kifungu cha 22 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi, lakini kifungu cha 15A cha Sheria ya Uchaguzi Serikali za Mitaa zinataka tume iweke wazi ili kutoa fursa kwa wananchi kwenda kuangalia. Yote hayo yamefanyika. Sasa kama kuna kuwa na endapo kuna dosari, marekebisho tuliweka dosari tuliweka wazi ili marekebisho yaweze kufanyika kabla ya uchaguzi mkuu. Tume iliweka wazi wapiga kura mara mbili kama nilivyokwisha kusema. Na wakati tumeweka wazi, ilikuwa tumeweka wazi sasa access ilikuwa ni kwa wapiga kura waliojiandikisha mwaka 2015 na hawa waliojiandikisha 2019 na 20. Na hayo ni matakwa ya kisheria kama nilivyokwisha kusema. Baadhi ya wapiga kura walijitokeza kurekebisha dosari mbalimbali za wengine hawakujitokeza. Tusingeweza kwenda kwenye kila chumba unamvuta mtu.
Lakini tuliweka na tulitumia vyombo vya habari vingi kuweza kuwaeleza. Kutokana na baadhi ya wapiga kura kushindwa kujitokeza, kutakuwepo na changamoto labda za mtu kukosewa mwaka kwenye kitambulisho au jina lake, lakini muulizeni alikwenda kurekebisha. Kwa hiyo narudia tu kusisitiza kwamba vituo vya kuandikisha wapiga kura vinakuwa vichache ukilinganisha na vituo vya wapiga kura. Hiyo ndio point ya muhimu. Lakini daftari pia linatakiwa liboreshwe mara mbili katika kipindi baada ya uchaguzi mmoja kuisha na siku moja kabla ya uchaguzi. Sheria inataka hivyo, kifungu cha 15 kifungu kidogo cha 5 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343, kifungu cha 21 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya uchaguzi, sheria ya mamlaka ya serikali za mitaa sura 292. Na hilo ndugu wananchi lilifanyika mara mbili kutoa fursa kwa Watanzania kuweza kupata muda wa kwenda kuboresha taarifa zao. Uboreshaji ule ulikuwa unahusu mambo matano. Moja, ulikuwa unahusu kuandikisha wapiga kura wapya. Mbili, ilikuwa inahusu watu ambao wamepotelewa na kadi au zimeharibika kwenda kupewa kadi mpya. Tatu, ulikuwa unahusu wale watu waliohama kutoka walikoandikishia mwaka 2015 na walipo sasa hivi. Tano, ilikuwa inahusu kubadilisha, kuondoa wale ambao wamekosa sifa, kwa mfano waliofariki. Kwa hiyo tunawasihi kuendelea kupuuza uongo na uzushi unaotolewa baadhi ya wagombea na viongozi wa vyama vya siasa. Hao wana nia ambayo ni ovu ya kuichafua Tume ya Taifa na taswira ya nchi yetu kwa ujumla. Tume inawataka wapeleke ushahidi kuhusu vituo hewa na kuhusu wapiga kura hewa. Waende kwenye ground, sio kwenye mitandao. Wapiga kura Tanzania hatuna, tuna wapiga kura kwenye ground, sio kwenye mitandao. Kushindwa kufanya hivyo kutapelekea wagombea au viongozi hao kuwajibika kutokana na taarifa hizo zisizo za ukweli. Sheria nyingine zitachukuliwa baada ya uchaguzi. Jambo lingine nililotaka kuongelea, nadhani hapo kikubwa nilikuwa nasisitiza kwamba hatuna vituo hewa wala hatuna wapiga kura hewa, ndio point hiyo. Jambo lingine la pili ambalo niliona ni vizuri tushare na nyie ni kwamba sasa tumebakiwa na leo tarehe ngapi? 25, 26 na 27. Kwa upande wa Tanzania bara tuna watu wanafanya kampeni leo tarehe 25, 26 na 27. Upande wa Tanzania Zanzibar wanafanya leo tarehe 25 na kesho wanafunga. Lakini ratiba ya kampeni ya wagombea urais na makamu wa rais inaratibiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini jambo lingine labda ambalo hamlifahamu, ratiba ile haitungwi na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ila ratiba ile inatungwa na vyama vile, inaandaliwa na vyama vinavyoshiriki. Kwa mfano, mnajua vyama vingapi vinashiriki? 15. Kwa hiyo huwa tunaitisha kikao, tunakaa kama tulivyo, na kila chama kinakuja na ratiba yake, halafu wanakubaliana. Wakishakubaliana, wanakubaliana, wanakuja na consolidated ratiba ambayo baada ya kuwa wameshakubaliana na muhtasari inakuwepo, ile ratiba sasa inakwenda kuwa printed na nyingine tunaipata soft copy, tunaigawa ile ratiba sasa kwa kila mwakilishi wa chama aliyekuja pale, alafu tunawatumia soft copy, lakini tunaipeleka nakala moja kwa IGP ili aweze kutoa ulinzi, lakini pia kusimamia kuhakikisha kwamba ratiba ile wanakwenda kwenye maeneo ambayo wanapaswa kwenda. Kwa hiyo huwa haitungwi na mtu mmoja, na unapotaka kufanya mabadiliko, kama chama kimoja kikileta barua ya kutaka kubadilisha ile ratiba, lazima wote wakae. Ndio demokrasia walivyokubaliana, ndio utaratibu wa kistaarabu waliokubaliana. Sasa hivi tunayo ratiba ya toleo la 6, na sisi tume tumekuwa very flexible. Tulianza na toleo la kwanza, wakaenda, tulikuwa la wiki mbili likaisha. Tukaja toleo la pili, toleo la tatu, toleo la nne, toleo la tano, na sasa tunalo toleo la 6 ambalo ndio la mwisho. Kwa hiyo pale point tunataka kusisitiza kwamba ratiba ile pia ukiangalia maadili ya uchaguzi ya mwaka 2020 kwamba kampeni zinaanza saa 2 na kuisha saa 12. Kumekuwepo na changamoto moja ya baadhi ya wagombea au vyama kutokuondoka majukwaani baada ya saa 12, wanakwenda mpaka saa 1:30, saa 2 kasoro, na nyie washahidi mmeona. Tumejitahidi sana kuwaeleza Wengine wamebadilika kidogo, lakini wengine wamekaidi kabisa. Lakini kumekuwepo na changamoto ya baadhi ya vyama kuwazuia wagombea urais wanaopita huko. Unakuta mgombea udiwani au mbunge anakuwa naye pia na kikao kule ambako mgombea urais anapita. Lakini kanuni ya 45, nadhani kanuni ndogo ya pili ya uchaguzi wa rais na wabunge inasema pale mgombea urais anapoingia kwenye wilaya huko nyuma, kwamba anapokuwa kwenye wilaya moja, msimamizi wa uchaguzi kwenye ngazi ya jimbo anasimamisha ratiba za wagombea ubunge na udiwani. Lakini kama ambavyo mmekuwa mkiona changamoto kama hizo zimejitokeza, tuliona Iringa mgombea ADC aliletewa vurugu na mdiwani wa CCM, lakini akalalamika na tukaingilia kati. Tumeona maeneo mengine na lakini yamekuwa yakirekebishwa jinsi tunavyozidi kwenda. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa ni kwamba hizi siku tatu zilizosalia, leo, kesho na kesho kutwa, wagombea hakuna nafasi ya kubadilisha ratiba. Kuna vyama vimeleta tu kwamba vinataka kubadilisha, sasa uwezo kawaita watu wanamalizia. Kwa hiyo tunaenda na toleo la sita ambalo ndio la mwisho, na kwamba kila mtu afate ratiba yake, kila mgombea urais au makamu wa rais afate ratiba ile jinsi tume inawasihi wagombea urais au makamu wa rais wafate ratiba kama ilivyo kwenye toleo la sita kwenye maeneo walioamua wao wenyewe, ili kuhakikisha kwamba wanamaliza na wazingatie kumaliza ratiba kwa saa 12. Na Tume ya Taifa ya Uchaguzi inawasihi wanaoratibu hizo kampeni, wanaotusaidia kuratibu hizo kampeni kwenye ngazi ya jimbo, ma OCD na wale ambao ni wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo, wawaache wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wafanye kampeni zao kwa amani katika siku ya leo, kesho na kesho kutwa, kama yule mgombea wa kiti cha rais au makamu wa rais anafuata ratiba ile ambayo iko kwenye toleo la sita, ambayo hiyo ratiba tumeipeleka kwa ma OCD, tumeipeleka kwa wasimamizi wa uchaguzi. Narudia hapo kusisitiza, tume inawasihi wanaotusaidia kuratibu hizi kampeni kwenye ngazi ya chini wasaidie wagombea wamalizie kampeni zao vizuri, kama yule mgombea amefuata ratiba iliyoko kwenye toleo la sita, basi asaidiwe kufanya kampeni yake bila kupata vikwazo. Lakini tunawasihi pia wagombea sasa wa urais na makamu wa rais wazingatie ratiba iliyopo kwenye toleo la sita. Utakapokwenda nje na hiyo, hapo ndipo unapokuja kukumbana na changamoto. Sasa ili kulinda amani na utulivu, tunawaomba ile ratiba wanayo wagombea waende kwenye maeneo yale ambayo tulikubaliana kwenye ratiba ile toleo la sita. Usivamie eneo ambalo sio la kwako, na kama mgombea atakwenda kwenye eneo ambalo sio la kwake, hataruhusiwa kufanya kampeni na lazima atazuiliwa tu na wao wahusika wa huko. Lakini kingine tunachowasihi wale wanaoratibu wasiwawekee kiwingu hawa wagombea ambao ratiba ya toleo la sita inaonyesha kwamba wako kwenye maeneo yao. Itakuwa sio jambo jema. Tume ilielekeza tujaribu kuliongelea hilo pia. Kwa hiyo mmeona mtu akienda eneo ambalo sio la kwake, ndio mnaona changamoto kama hizo mnazoziona. Si kwamba watu wanakwenda kumzuia tu kwa sababu ratiba inaonyesha kwamba ni eneo lake. Kwa hiyo hatutegemei mambo kama hayo yajitokeze, kwa sababu tunaamini wagombea wenyewe sasa hawataki vurugu hizi siku mbili zilizosalia, waende kwenye ratiba zao kama ilivyopangwa. Lakini tutashangaa sana kama wasaidizi wetu kwenye ngazi za chini pia watamzuia mgombea kufanya kwenye kampeni kwenye eneo ambalo liko kwenye ratiba yake. Itakuwa sio vizuri. Nataka hilo lilikuwa ni jambo la pili ambalo tulikuwa tunasisitiza kwa leo. Nadhani ratiba hii kampeni tumeshaisambaza kwa ma OCD, ma RPC, IGP, tumesambaza kwa wasimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo wamalizie ratiba yao kama ilivyo.